Bwana, zaidi ya warembo 8 hii leo wamekaguliwa kuelekea shindano la Miss Central Zone, shindano ambalo limeandaliwa na Miss World Tanzania Halima Kopwe, lengo ikiwa ni kumsaka mrembo mmoja ambaye atawakilisha kanda ya kati katika shindano la Miss Tanzania. Ngasa TV ikazungumza na Halima Kopwe ambapo ameelezea kiundani kuhusiana na shindano hilo, lakini pia kuweza kufahamu nini anapendelea zaidi na malengo yake makubwa kwenye tasnia ya urembo. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, huyo hapa Halima Kopwe. Halima Kopwe, mambo vipi?
Safi.
You look very very beautiful.
Thank you so much.
Sawa, mimi nataka kwanza nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na mashindano haya ya Miss Central Zone, na wewe umeshashiriki huko nyuma. Hebu niambie siku hii ya leo wewe ni kama key character hapa, unakumbuka vitu gani nyuma kuhusiana na mashindano haya?
Well, kwa sisi mwaka wetu hatukuwa na auditions, tulitoka moja kwa moja mikoani kwa sababu mikoa yote nahisi ilifanya mashindano. Lakini ninachokumbuka kuhusu Miss Central Zone ni kwamba nilikuwa mdogo sana na nilikuwa na uoga sana kipindi kile, lakini nilikuwa kila nikipanda kwenye stage naonyesha confidence kama vile siogopi, lakini deep down moyo unadunda.
Yeah.
So yeah, nikiwafikiria washiriki ambao leo hapo wamekuja kwenye auditions, nahisi na wenyewe pia naweza kawa na hofu fulani, lakini namtafuta yule msichana ambaye hata kama ana uoga haonyeshi uoga kwa watu.
Okay. Hebu mimi niambie worst moments zako kwenye mashindano haya kipindi kile unashiriki.
Yeah, Central Zone.
Yes, yeah.
Worst moments ilikuwa nahisi mi Central Zone sikushinda.
Okay.
Sikushinda Central Zone wala sikushinda Dodoma kipindi hicho. So kila saa nilikuwa almost one step away, yani nilikuwa mtu wa pili Dodoma, nilikuwa mtu wa pili Central Zone. Kwa hiyo ni ilikuwa pale unaona crown ile pale kabisa, lakini tena unatajwa mtu mwingine wewe unakuwa namba 2. So mara nyingi sana nilipokuwa nafika mpaka nimefika stage tuko wawili tu afu natajwa mtu mwingine, that was my worst moment.
Hey. Okay. In short, nataka brief kidogo. How did we end up as Miss Tanzania?
Sikukata tamaa.
Okay.
Alafu nilikuwa nazidi ku learn kila siku. Nilikuwa najifunza internet, YouTube, nilikuwa natafuta trainers na nilikuwa sisikilizi maneno ya watu kwamba naweza kushindwa.
Wana maandalizi makubwa, wanaandaa hujiandaa for a very long time, na ndio hicho ambacho napenda hata kuambia washiriki wa Miss Central Zone. Unapopita tu Miss Central Zone, anza kujiandaa sports. Watu wanajua kuna sports challenge, wanaanza kwenda gym miaka 2 kabla. Wanajua kuna talent, wanaanza kutafuta singing coach kabla. Watu wanaruka sarakasi zile kama Ramadhani Brothers. Yani watu wako very serious na kila sekta. Kwa hiyo nimejifunza nchi za wenzetu, they're very serious in preparations. Kingine nimejifunza kwamba you should be confident. Just confidence itakupitisha popote, kwa sababu pale tuko watu 100 na lakini ili uonekane lazima uwe confident. Alafu kingine nimejifunza urafiki pia. Nimekutana na mataifa mbalimbali, lakini watu tukawa tunatreatiana vizuri na nimetengeneza marafiki wengi, connections. Kuna watu ambao nawasiliana nao nje ya nchi. Tume create, tunaweza kusema family, we are like a sisterhood.
Okay.
Yeah.
Kwenye mashindano kama Miss Tanzania, I'm pretty sure you understand pia kwamba kuna zile comments za watu ya kwamba huyu kaenda kwa sababu ana watu hawa nyuma, kuna huyu na huyu na huyu, huyu kaenda kwa sababu ana sponsor huyu mkubwa akamshikilia kaenda pale, huyu hajastahili, huyu kastahili, huyu ka achieve hichi kwa sababu pengine labda pale katika judges kuna mtu wake mkubwa sana ndo kafanikisha hivi. Is it true?
Yes, not true. Mi naweza kusema, lakini ninachokijua kwamba ukiwa na support na unavyozidi kuwa pushed forward. Mimi personally na team kubwa sana na naweza kusema ni moja ya sababu kwa nini mimi nimeweza kufanya vizuri Miss World. Nina timu ya watu ambao naweza nikajua huyu atanisupport kwenye project, atanipa ideas, huyu atanifundisha hichi, huyu atanisaidia financially, huyu atanifanyia hichi. Kwa in the end of the day watu wanaweza kusema huyu alikuwa na watu ndio maana kapita, but it's true. Unahitaji watu ili kupita. Sio sawa sana na mtu mwingine ambaye ni yeye mwenyewe anaenda yeye peke yake, hata akikosea hana watu wa kumwambia hapa unakosea. Huyu inakuwa ni ngumu yeye kufanikiwa. Hata Miss World kuna nchi ambazo wana very big financial support. Kwa mfano India mwaka jana, na mwaka ambao mimi nimeenda. India walisponsor Miss World na walimsponsor mshindi wao nguo kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho, makeup, wardrobe, kila kitu. Mtu kama yule anakuwa hana stress ya kwanza kufikiria vitu vingine, yani yeye focus yake ipo kwenye kushiriki kwenye mashindano, kushinda. Kwa mtu kama huyo inakuwa ni rahisi kushinda. Watu wanakuwa na perceive tofauti, ni maneno tu, lakini mwisho wa siku kuna a whole system ya kwa nini kile kinakuwa vile. Yeah, kama una support unakuwa huna stress. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Oh, it's real.
It's real in a way that sisi tunaijua ilivyo, lakini huku nje wanashindwa kuijua exactly inavyoenda yani. Wana assume tu vitu.
What makes you smart?
What makes me smart? I don't know. Smart kivipi?
You read books maybe?
Ah!
Kwa sababu I believe nazungumzia mindset.
Kiakili, oh, mindset. Mi napenda kujifunza sana kwa watu. I won't lie, mi sisomi sana. Lakini napenda kukaa na watu ambao wamenizidi. Mara nyingi nakaa na watu either wamenizidi umri